Kwingineko nchini humo, katika hatua nyingine, DRC imepita mwaka mmoja na nusu tangu kujadiliwa upya kwa mkataba wa karne kati ya serikali ya Kinshasa na makampuni ya Kichina. Hata hivyo, mashirika ya kiraia yanaamini kuwa makubaliano haya ambayo yalihitimishwa mwaka 2008 bado hayafaidi nchi hiyo. Jacques Kabulo ni mwanachama wa muungano wa Kongo Haiuzwi.
L'avenant prévoit à ce que chaque année, la RDC puisse bénéficier de 300 et quelques millions par an en termes d'infrastructures, mais la condition est que le prix du cuivre doit être égal ou supérieur à de 300 et quelques millions par an en termes d'infrastructures, mais la condition est que le prix du cuivre doit être égal ou supérieur à 8000 dollars.
Marekebisho hayo yanataka kwamba kila mwaka lazima DRC ipokee zaidi ya dola milioni 300 na zaidi kufadhili miundombinu, lakini sharti ni kwamba bei ya shaba lazima iwe sawa au zaidi ya dola 8,000 ikiwa ni thamani ya chini, ila upande wa Uchina haitatoa pesa kwa DRC kuhusu miundombinu.
Jacques Kabulo, mwanachama wa muungano wa Kongo Haiuzwi.